Singeli naipenda, naona wa journaliste I see. Stemba mingi sana.
Hao jamani, kama unaweza kuniangusha wao hujiamini kweli
Wewe jamii.
Stemba mingi tu kwa sababu kama unataka tu niimbe ngoma zenye ziko mtasikia, kama unataka
bro. Eh bana, watu
Sawa, tupatie kapela basi yenye ngoma zenye ziko basi.
umeshafanya
zenye ziko
Yes.
basi ya.
okay. Ule kaka takucheza na takuoa sawa tu, akaka kaka napenda kujishaua sawa tu, si ule mbona kama namjua, eti mziki wa Uvira ufikagi mbali, siyo kusoma sana njo utakuwa na akili, iyo kuple yenu haipendezi, mbona kile kinafanani kijambazi.
Et voilà, mesdames et messieurs,
Usikose kusubscribe channel yetu.
hapo ndugu watazamaji wa Kibenge TV, mara nyingine tena na kuletea kile kipindi chako kipendelevu, kipindi cha Univers des Arts. Na siku ya leo siko mwenyewe, mimi ni wako kwanza mtangazaji wa zamu Ngale Musa Venker, nikishindikizwa na mwanadada ambaye ni
Sugar Helen
Voila, na tuna mwaliko wetu ambao tunataka kudiskati moja baadhi ya nyingi za ana katika ni mojawapo wasanii katika jiji la Uvira tukiwa jimboni Kivu Kusini nchini DRC barani Afrika. Na kipindi chako kipendelevu, kipindi cha Univers des Arts, ni kipindi ambacho kinapatikana kila itwao siku ya tano kama hii leo. Basi tena moja kwa moja kwa mwaliko wetu na kujitambulisha kwa majina. Bro, mambo vipi?
Hapo ni sawa kabisa.
Sawa, lakini nataka kujitambulisha majina na kazi ambayo unakuwa unaifanya.
Bo, kwa majina naitwa Brazadu na niko naimba njo singeli tu.
Mwimbaji wa singeli.
Mimi ni wa singeli tu.
Na kama ulivyosikia ni Brother Du, msanii yani msanii wa muziki, msanii wa muziki ambaye anafanya singeli.
wa Singeli. Yeah.
Hapa kazi ipo.
Sasa bwana Brother Du, hiyo Brother Du ndo jina yako halisi ya baba na mama ama ni yako tu ya kistaa?
Hiyo ni yangu ya kistari. Jina yangu ya kweli inaitwa Imani Mohamed Ali.
Okay, anaitwa Imani Ahmedi Ali. Na hii kazi yako ya kuimba muziki umeanza tokea wakati gani?
Mbo kuimba nilikuwa tu ni ndoto yangu, ilikuwa ndoto yangu, lakini kwanza kuimba naanza imba hii mwaka.
Hii mwaka, na mpaka sasa ushakuwa na nyimbo kama ngapi?
Kwa sasa niko nyimbo 7 zote singeli na ni EP.
AP, yani umetujia na AP bro, umekuja nguvu.
Okay, AP. Anguja na kitu kiko. Na umewaza nini mpaka uanze kufikia ku AP, ama uliwaza nini ukose kuanza gisi wenzako wanaanza ku muziki tu kawaida, wewe ukafikia ukapanda moja kwa moja mpaka kusingeli?
Bro. Yeah.
Niliona nifanye EP paske nikisema niimbe moja mbili, patasema tu kama yake alipenda kwanza achangamshe game ya Uvira, lakini hivi si nikiana EP bado ke mie niko kategoria yangu hivi ni singeli tu.
Bro, singeli. Nini ambayo imekupush mpaka ufanye singeli?
Yeah.
Kwa sababu Muvira tuna wasanii wa singeli. Mko wanaimbaka tu singeli moja mbili na vinesha pale, lakini mimi ni singeli tu.
Na umeanza singeli, umeanza huu mwaka na hii pia umeachia lini?
Hiyo pia yangu si kuachia tuseme nishachia mbili kumtandao kijamii, nishachia ndoa na ana, lakini zingine ziko tayari, maana kosekana tu muda nziposti.
Wow.
Singeli, bro.
Natamani nisikie mimi.
Bana. Basi tuko na Brother Du bro. Umezaliwa wapi? Yani story fupi ya maisha yako.
Bo, mimi nimezaliwa Kigoma Tanzania. Nimezaliwa Kigoma Tanzania. Nimesomea Mplene. Sasa nifika m 3e des humanités nikasomea kwa Olive mpaka nikapata diplome nikaenda ku Université Burundi. Sasa nilirudia ndio hivi nikaanza muziki hivi.
Ndio ukasema kuwa umeshamaliza masomo kondo uanze maisha yako ya muziki.
So ameshamaliza, ameshapunguza masomo.
Ameshapunguza, wow. Bro, tubaki tu kwanza na Brother Du. Nitaie wasanii watatu ambao wewe umeshawaona au kuwashuhudia ambao wanafanya kazi za singeli hapa jijini Uvira.
Wasanii wa singeli, wa kwanza nakuwa nakubali Professor Mairo. Wa kwanza namkubali sana sana.
Oh. Profesa Mero sio msanii wa Singeli?
Anafanya singeli.
Sio singeli ila na anaimba singeli.
Yeah.
Kusema kwa mfano nikipata hiyo bahati niimbe na Professor Mairo singeli hata naangusha kwa sababu anajua.
Kama unakuwa unanitoa nakwambia wasanii ambao wanafanya muziki wa singeli tu.
Wa Singeli tu.
Kama wa singeli Uvira hakuna.
Yaani wewe mwenyewe.
Hakuna.
Ni mwenyewe kweli.
Mama, hapa kazi ipo.
Asa na wewe kusema kuje na hii style yako ya Singeli, umeiga wapi ama umefuatilia ama unapenda ukue kama nani kesho?
Mbo niliona Uvira kwanza tuseme kwetu Uvira hakuna msanii wa singeli. Ndoke kwa mwana na hii ngoma nataka tu niimbe singeli, lakini anarudia mwile zingine. Lakini mimi nikasema hata mimi nikina style yangu juu Tanzania kwa singeli kwa wengine, lakini mimi nikasema niige na mimi yangu ya singeli, tuendeleshe Uvira yetu.
Na unaona penda ukue kama nani wa kuimba singeli ambao unamshabikiaga wewe sana?
Kwa tasnia ya muziki yani ya.
Oh, nashabikia wasanii wengi wa singeli.
Akiwemo.
Nakuwa nafuatilia kutokea Tanzania. Nafuatilia Dulla Makabila, Mzee wa Bwaxi na huyu Sholo Mwamba.
Oh.
Yeah bro, kabla hatujaendelea sana, watu mimi kwa mwenyewe ni sawa shuma shuma hapa. Tupetu basi takriban ya sekunde 25 tufanye kwa singeli kidogo basi kama tu enjoy basi.
Yaani kapela fulani hivi.
Yani niimbe kasingeli.
Yeah. Yeah.
Hizo nishatoa ama zenye ziko?
No, yaani nataka ukompoze hapa hapa tu kwa gisi sisi tuko hapa.
Alafu tuongelee Kibenge hapa, hii mada tuko nayo ongea hapa sasa hivi.
Hii TV ambayo uko nayo hapa.
Hii TV niko naongea, tu ongea na hapa hivi
Yeah.
Mada ambayo tunaongelea tu hapa ya tuongee tu tuko hapa
niimbe
Wewe ni tutungie tu sasa hivi.
tuongee. Kisingeli sasa.
saa kisingeli.
Yeah.
Utajua ujui na ukijua utajua. Brazadu hapa, Komanda de l'armée. Singeli naipenda. Naona wa journaliste. Ase. Stemba mingi sana.
Hao jamani kama unaweza kuniangusha wao hujiamini kweli bro.
Yeah, wewe jiamini.
Stemba mingi tu kwa sababu kama unataka tu niimbe ngoma zenye ziko mtasikia, kama unataka
Bana watu
Sawa, tuache kapela basi yenye ngoma zenye ziko.
umeshafanya
zenye ziko
Yes.
basi ya.
okay. Oleka kata kucheza na takuoa sawa tu, akaka kaka napenda kujishaua sawa tu, si ule mbona kama namjua, eti mziki wa Uvira ufikagi mbali, sio kusoma sana njo utakuwa na akili, iyo kuple yenu haipendezi, mbona kile kinafanani kijambazi.
Et voilà mesdames et messieurs, tuko hapa sasa ni Kibenge TV, tunazidi kuendeleza kipindi kipendelevu, kipindi cha Univers des Arts.
Bwana wewe ni noma kweli.
Niko na msanii ambaye ni Brother Du, mfanya singeli. Bana, tunaenda kuenjoy zaidi. Aseme hiyo kuplay yenu kama ipendezi.
Mimi nina swali la kizushi hapo hapo brother Du. Vipi umeoa?
Mimi nishaoa.
Oh, kweli?
Yeah.
Mna watoto wangapi?
Natarajia kupata mtoto huyu mwakani.
Yaani wewe ni baba mtarajiwa.
Ya, kiufupi.
Sasa kinyume na kazi ya muziki ambayo umejichagulia, kazi gani nyingine ambayo unafanya na kuingizia ila au kuweza kumdumu mke wako na kuweza kuenda studio kurekodi?
Na napambana pambana tu, unajua sisi ya vijana tunaona pambana pambana kazi yote ile kikuja tunapambana hivyo.
Naam, bwana Brother 2.
Oh.
Brother Du, Brother 2.
Brother Du.
Brother Du.
Brother Du.
Wewe unaanza haribisha jina wako.
Hii kali. Bro, nadhani muziki wa Uvira ni sio mnafiki, ni kazi, yani ni muziki ambayo juu ila kwa sababu ifanye inabidi uwe na angalau pato, na kama una pato lazima manager je, unakuwa mpaka ufanye EP ni kazi kubwa na inaomba hela.
Uwe na management sana.
Wewe kipi nani anakuwa kusukuma sukuma kwa nyuma? Je, una mtu ambaye anakusukuma tayari, una management yao?
Oh, nashukuru sana kuniuliza ulizo. Naona mimi siyakuwa na management, lakini na watu wanakuwa wananisupport. Ewa ni courage, tunasikia hivi unaimba bani kwa sababu Muvira mna wasingeli, nikiwasikilizisha nikiwa tu kwa kama nikiwa kwako hivyo na kusikilizisha unaimba vizuri na kuchanga hii kidogo na wewe ndio urekodi ya
Yeah.
Na hizi hizo mbili zote hizo sita saba sita zote umeshaziimba au bado?
saba zote zishakuwa zimake ziko disponible na hapa kusimi pia kusikilizisha nazo naweza kusikilizisha nazo.
Ah bro, takutafuta.
Yaani natoka umeshaanza kuimba, umeshahudhuria kama kwenye event ngapi ama kwenye sherehe ngapi ukaperform watu wakakuona na wangapi wakakukubali kipaji chako?
Tuko.
Mbo unikubali na ama kudonge kusogelea ni hapa hivi kwa JT na kwa hospital ile Shwa hospital Nova, ndio zenye nishajua perform na hivi tuko na Wada Kamvimvira dimanche le 29 niko pale vile.
Na tukibaki tu kwanza hapo, je, umetumia kwa ndio unakuja, yani kuna mtu anakuja kwa kishindo kuja kuonyesha kwa Uvira tunaweza katika sekta ya singeli.
Ah, sawa boss. Yeah. Yeah, naweza.
Yani umeshatayarisha vya kutosha. Mwaka kesho au mwaka tunaenda kumaliza na mwaka kesho tunaanza ngine mwaka.
Tunamaliza hivi.
Je, tutarajie nini kutoka kwa Brother Du?
Mbo mtarajie makolabo tu. Kolabo zitakuwa tena nyingi.
Hey.
Kama
Wow.
Kwa sababu hao wanakuwa wananisupport, bwana wananiunga mkono sana. Nikiwaambia niko na vizua msanii fulani wananitikia kwa sababu kwa hii EP yangu kwanza niko na collab ya wasanii wawili. Donc niko na group ya Makabila na niko na msanii na Morgan Kenskens.
Yeah.
na tukibaki tu kwanza hapo Uvira, Yani kuchanga wote hiyo singeli na wengine gospel na wengine, una ni wasanii watano ambao wanakubali unaweza penda hata kesho ufanye nao collab.
Ufanye nao collab.
Wasanii watano.
Yeah, wenyewe kwa nakubali kweli huyu nikifanya naye collab mimi natoboa.
Uvira kuna wasanii wengi sana. Tena wote na wanakubali.
Mfano wangapi?
Taja watano tu.
Okay, watano.
Yeah.
Yani mimi kikuja ya mimi ndakusupport, nataka wasanii watano sasa hii nitaenda ufanye nao kazi.
Wa kwanza Professor Mairo, wa pili Mr.
Yeah.
Gave, wa tatu Ashiliane, wa nne Stamami na watano Nova.
Na kwa nini uende kwa wale wale wakubwa wakubwa usianzie kwa wenzako wadogo wadogo?
No fucking man.
Kwa sababu sinyona unaniambia nitaye wasanii watano.
Wale wameshakuwa tayari na kiwango kikubwa kuliko wewe.
Unasema nikishapata management unanitoea hela, unasikia? Wale ndio naanza kwanza wanitoee hela niimbe nao.
Wow. Na hapa juzi tumeona singeli ya Esther Mami. Je, umeipokeaje kama vile wewe muimba singeli umeipokeleaje kwa hiyo ngoma ambayo imetoka?
Kwanza pale vile ni mfelicite, ni singeli bora na kutokana na ile singeli alichukua tunzo. Unasikia?
Ah, singeli kuchukua ye ndio amechukua, sio yeye.
No, usikuwe mnafiki. Anaweza kachukua tunzo tu ila usiwe mnafiki, sawa?
Je, unafika pale ama ufiki?
Pale ni sawa, ni sawa kabisa.
Anakupiga.
Kunipiga?
Yeah.
Eh.
Siyajua.
Ah, sema sio mnafiki.
Wewe acha uchanganishi.
Ndio, kwa sababu sio chonganishi,
Ah, sio changanishi.
Yeah.
kwa sababu wengi hawajasikia ngoma zangu. Nasikia kwa sababu ngoma ingali naiti kwa sasa ni pombe. Nasikia pombe ebane kwa toko nasema hivi huko naitoea hela waipige kwa media.
Ah, bro, mimi mbona kama unakuwa unaniangusha. Mimi sijaridhika. Nauliza anakupiga mtu unadhani wakati unafanya kazi unajua huyu jamaa hapa sifiki kabisa na hapa ni kama tuwalingana wala hapa amejitahidi.
Mbo sawa. Okay.
Esther Mami anakupiga wala.
Kwa singeli hakuna.
Hajafika.
Kwa singeli hakuna.
Wow, unaja Esther Mami, unakuja mpinzani wako yeye anakuja sasa.
Esther Mami, brother Do anakupiga.
Kwa sababu kwa singeli na kwa kubali watatu kwanza Muvira wa shemba singeli ngakubali.
Yeah.
Professor Mairo, Asema Kibongo, Mbo Stamami na Dennis Classic.
Yeah.
Bana, wandugu watazamaji wa Kibenge TV, niko naye Brother Du amekwambia kuwa ana sponsor, yani ana management kwa ukitaka kumtafuta kumsaidia yupo hapa anafanya kazi nzuri. Hata kama ametupush push hivi basi sijaridhika, nahitaji kapela ambayo itaenda kunifanya vizuri. Yani ni hivyo tu brozo. Tunakuwa kama kumaliza maliza hivi swali lako mbili, ongea na mashabiki kile ambacho kiko ndani mwako, watarajie nini mwaka kesho, collab ipi na wapi, ndani na nje, hivyo tu.
Yes. No, samahani kidogo. Kama kabla tujafika huko kwenye neno la mwisho, mimi nataka nikuulize Brother Du, ni swali lipi ambao umetarajia sisi tukuulize alafu hatukukuuliza nayo?
Yeah. Acha kukuuliza.
Maswali tu mnauliza iko sawa.
Na umeridhika kweli?
Nimeridhika walai.
Haya, nenda sasa kujibu swali la ndugu yangu hapo.
Uliulizaje?
Nakuuliza hivi, hapa tuko na yani na mashabiki na wengine, na unaweza penda wakufanzie nini? Ile ni swali la kwanza, na tutarajie nini kutoka kwa Brother Du mwaka kesho, pengine collab nje ya Uvira wala nje ya Congo, hivyo tu yani.
Yes.
Mbo kwa kolabo mpaka nipate management. Kutoka sasa nitoke nje, lakini humu hivi au unakuwa ni support ndio naimba nao.
Yani umetudanganya, umesema kuwa mwaka kesho tutakuwa na collab nyingi, alafu tena unasema mpaka management.
Si wa humu ndani, sio wa nje, sio wa nje.
Ah, wow.
Yeah. Yeah.
Wa nje mpaka nikuwe na management kweli.
Hajakuwa na ule uwezo.
Sijakuwa na hiyo uwezo, nasikia hii unakuwa jitahidi kidogo na naambia wengine nao wananisupport ndio nenda na record.
Bro, kabla sijachana na wewe nataka ulage watu na sisi kwa kapela basi.
Kwa kapela. Yes.
Mbo ava sijawalaga, ningeomba kwanza wanisupport kwa sababu sijachata video moja.
Yeah. Yes.
Nasikia na unajua singeli zinakuwa zinagharamia sana. Maana muziki ya kwanza kugharama ni singeli.
Yeah.
Nasikia na hivyo mwaka kesho, yani tunaanza mercredi 2025, watarajie video zote, EP yote itaachiwa video yote.
Wewe.
Maana wanisupport kwanza kwa sababu najitolea, nasikia Muvira, najitolea mimi nakuja kwingine.
Okay.
Juu nikisema nende kuvile vya Mr. Gave, Professor Mairo, sitafika.
Yani wewe utakuwa ni down tu.
Tutakuzoea sababu unajua ni kawaida tu.
Mimi down maki hapa nataka mimi nigeuke King of Singeli Uvira.
Eh bana, Brother Du bila singeli Uvira tunampoteza.
Kweli mnanipoteza kabisa.
Sawa basi, neno fupi tu na hiyo kapela.
Yeah.
Mbona kama unakuwa unanitoa toa hivi inakuwaje?
Kapela,
Ama ndo unashindwa?
alafu kabla tujafika kutupatia address yako, mtu atataka kutafuta kwenye mtandao wa kijamii akutafute aje?
Una akili kwa sawa kabisa.
Mbo wote unataka kunitafuta, andike tu Brazadu YouTube, niko YouTube andike Brazadu utanipata. TikTok andike Brazadu, page yangu andike Brazadu, Kama anataka sasa nione Facebook tu tusikinge ya page ya nike commandant de l'armée.
De l'armée.
Commandant.
Wewe ni komanda kabisa.
Umeshika silaha wewe. Basi kapela basi katika hali ya kulaga washabiki wetu ambao tuko nao muda kama huu.
Okay. Ava sijawalaga ningeuliza kwanza ndio Kibenga.
Hii ndo Kibenge TV.
Okay, Kibenga. Yani ninge
Kama kwa Mimi ni Kibenge TV.
Wewe unatuchafua, yani sisi ni Kibenge.
Okay, Kibenge TV.
Yeah.
Ah.
Jamani, kama anashindwa.
Ah, bo sishindi lakini
Sawa basi miumbio bana kapela katika hali ya kulaga mashabiki zetu kwa singeli.
Yeah.
Okay. Kibenge TV leo mnakuja nitembelea, ni mara ya kwanza nitakuja kuangalia. Ah, kwa irini tu.
Yaani na ni kama mara yako ya kwanza kweli wewe kuwa hivi.
Oh, kuimba ni kama uzoe live sana.
Yeah, no, Kuongea na media. Yaani ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Première fois la première.
Wow.
Et voilà, mesdames et messieurs, je suis Vainqueur avec la dame.
Sugar Ellen.
Je suis avec Brazadou. Tuko tunaongelea katika hali ya kusupport na kupromote muziki wetu hapa Uvira. Kufikia hapa ni kama sina ziada, tutakuwa katika nukta katika siku ya leo. Usisahau subscribe, share channel yetu na mapenzi yetu tofauti tofauti. Mimi ni wako mtangazaji wa zamu Vainqueur.
Usikose kusubscribe channel yetu.